Sasa tudunde viwanjani. Washikadau wa michezo katika kaunti ya Meru wamelalamikia kuhusu hali mbovu ya uwanja wa michezo wa Kinoru, uga huo ambapo ni pamoja kati ya nyuga zinazotumika sana timu tofauti kutoka kaunti hiyo ya Meru. Ni uga ambao umeonekana kuwa kwenye hali mbovu kuanzia nyasi hadi maeneo ya viti, na mwisho ulitumika wakati wa mechi ya kombe la shirikisho la soka nchini kati ya Azizia na Kuta Collection. Mkuu wa masuala ya michezo wa kaunti hiyo ya Meru, Elias Murega, ameeleza kuwa maafisa kutoka Sports Kenya wamekuwa wakikagua uwanja huo, lakini hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa.
But even what more disappointing, we always pay hii uwanja, any team inachezea hapa inalipa. Inalipa some other things that are already hosted here, whether they are non-sporting activity, bado Sport Kenya inalipwa. There is nothing goes to the county government of Meru, who are the owners of this facility.
The fans need to enjoy. So the surface has to be playable because with this kind of surface, it's difficult to control ball, difficult to give a good pass. So kitu tu naweza sema ni it needs a little bit of improvement because it isn't a bad pitch, but it lacks a bit of watering. Inafaa ipigwe maji vizuri, at least the grass ikuwe green. It isn't a surface that you can say it's all lost. Ni kiwanja inaweza tengenezwa.
The question we asking, we already use 1.2 billion. Is this really 1.2 billion investment? Even if we are in the government, we are still citizens of Meru. We are resident of Meru. After my tenure as a CEC, I will be here still. My children want to use this facility. So nyinyi Sport Kenya, wacheni mchezo. Mtatuaibisha na mnaibisha kaunti yetu na pia mnaibisha serikali yetu, kwa sababu ile vita tunapigwa saa hii tunaambiwa ni sisi kaunti hatushughulikii. So tuwapatie wiki kadhaa, otherwise tutaingia hapa as a sport department.
Na rais